Asante sana kama Sterling J Media J Media Kenya, nimewashukuru na ni mara yangu ya kwanza tena kuongea hapa na nimeongea sana kama Sterling.
Kenya.
Kuna kitu mimi juzi niliona last week. Kuna Interior CS Murkomen, kuna anaitwa IG Ganja.
Douglas Kanja.
Douglas Kanja, kuna huyu
DPP.
DPP boss wa DCI,
Mahmoud Mahmoud Amini.
sijui anaitwa Amin, sijui nani, Muhammad Amin, waliitwa kwa koti, na hiyo siku hata Martha Karua alikuwa, watu wengi walikuwa.
Mahmoud Amini.
Hawa jamaa juu wanaona wako kwa ile government yenye inawa cover like insurance, life insurance inakucover. Walikataa kukuenda. Nauliza Wakenya, hizi koti zetu za Kenya maana yake ni gani? Juu mimi saa hii nikikosa vile naongea hivi, nikishikwa kwa hiyo nitakuwa Mlimani Court. Lakini mtu kama Ganja, Muhammad Amin na Murkomen wakiambiwa waende kwa court wanakataa. Lakini wewe hustler kama mimi nishikwe kesho, niko kwa court nasomea mashtaka. Hata sasa hivi wanaweza nipima mimi ni mwenda wazimu. Saa hiyo mimi naweza pimwa mimi ni mwenda wazimu, na mimi si mwenda wazimu. Lakini sasa mwenda wazimu ndio ameacha pale, amekataa kuenda. Lakini mtu kama mimi ati nimefanya makosa kidogo, twende Mlimani Court. Pale Mlimani Court unapelekwa kidogo, unasomewa mashtaka, sijui nini, unapelekwa Makadara, sijui nini, unarudisha Mlimani Court kidogo kidogo, wanakwambia huyu mtu twende tumpeleke Mathare achunguzwe akili. Lakini Murkomen, Ganja na Amin, boss wa DCI, hao wachunguzwi, hao wameshakataa. Uliona hii ya Kware, hii ya Gen Z, Masengeli aliitwa akakataa, akasema sijui niko Mombasa. Kidogo kidogo kurudi hivi, walimtoa tu kighafla, akaenda. Wakatuletea gani, sijui Wiganja ni kwanza ni kabila gani, sijui ni Mkikuyu au ni kabila gani, ni Mkikuyu, yeye ndiye amewekwa pale.
Huyo.
Ukikuja Murkomen wanamuita professor, professor for nothing. Huyu mtu amekuwa nini? CS sijui transport. Amefail. Akakula pale nini? Akakula wacha nini? Yeye ndiye amekula 6 million ya Adani pale JKIA.
Billion.
Amekuja amekuwa transport. Amekula bado hiyo pesa. Amekuja amekuwa CS wa nini? Wa sports.
Sports.
Amekula pesa, ametolewa. Nikuulize, mnasemanga Rigathi Gachagua ndio mkabila? Huyu Murkomen mbona anahamishwa hii kiti anapelekwa kwa hii, anapelekwa kwa hii? Na ukuta kuja unapata ukifuatilia zile statistic za Uhuru Kenyatta na ma-CS wake, wewe ungejua mtu kama nani? Matiang'i, ulishtukia tu Matiang'i, Magoha. Mimi nilikuwa najua mtu kama Matiang'i. Matiang'i nimuona kwa CS ya education. Kidogo kidogo akampatisha akamweka kwa Interior. Lakini mtu wewe unajua huyu ni Murkomen na kipara yake. Amekuja amewekwa kwa CS ya transport, sports, ndio ni Interior. Murkomen anajua nini kuhusu Interior? Ganja anajua nini kuhusu maneno ya IG, internal security? Anajua aje? Ukukuja huyu Muislamu Oria mwenye ametoka sijui ametoka Somalia, wamekuja mpaka hapa Marsabit. Watu hata tukipiga kura haiwezi kapatia Ruto kura. Watu kama tuseme 1000 unampata mtu sijui tuseme ni scattered au sijui nani family, unapata nyumba ika hapa, ingine unaipata kama pale Riverbank, anapatiwa kama nini DCI. Oria, mtu wa kumwaga makamasi kila mara, ndiye amechukulia amewekwa pale. Ni ukiangalia Pale Mandera ama Garissa unapata watu kama ni 1000. Hao watu wanaweza patia Ruto kura? Mimi ndio na sababu naambianga Ruto akili yake kama labda kuna mahali neti moja ilitoka. Ajielewi. Ni kama umechukua line ya Airtel ukaingia kwa basement ikapoteza network. Juu watu kama hao wa Oria, sasa toka hapa enda phase 8. Toka tu hapo enda phase 8. Uone vile hao wale watoto wanaweza kuvuruka. Wakurushie mawe wafanye nini? Juu hawananga network. Ni kama mazombi. Mimi nataka kuambia hivi Kanja. Nataka kuambia hivi Murkomen. Wednesday inafaa mkue kwa koti. Mkikataa kwenda tutaambiwa hii serikali ni photocopy ya Moi ama ni serikali original. Join mkale Murkomen. Na juzi wewe ndio mwingine umechora ukiwa kwa sanduku mpaka wameweka saa kila mahali. Na wewe ni interior security. Ukuje huyu mtu huyu boss mwanaitaka sijui boss. My friend, kuna majina zingine hata ukiita mtu boss hata wewe mwenyewe unaona tu kama ni ujinga. Mtu kama huyu Mworia, mtu kuita boss. Hiyo ni kama unachukua kondoo ya kwanza unaiweka mbele, unachukua kondoo ingine inafuata ile kondoo ya kwanza, inaenda zote zinaanguka kwa shimo. Juu kondoo ni ile tu kondoo. So ukiangalia hao watu, mimi nataka kuambia wale maloya na wale maloya, chukueni mfano huyu wakili wa Tanzania, nimemsahau jina, but niko na clip yake. Na nikijua ningechukua niko na hiyo clip lakini siwezi nikaitoa.
PLO Lumumba.
Wajana Ken Lumumba, kuna tu CS fulani wa Tanzania. Shida sina hiyo nani yake. Sijai nini. Anaweza kuuliza maswali kama wewe ni CS, kama wewe uko kwa kitengo fulani mpaka ushindwe kujibu. Mpaka unapata Wakenya saa hii wanasema wangepata lawyer kama huyu. Ni CS lakini ni law. Lakini maswali yenye anakuuliza unashindwa kujibu. Hiyo ndio serikali. Jamaa anakuuliza mpaka anasema kuna vitengo zenye muko mnafanya corruption inapatikana, tunalaumu serikali. Lakini unapata ni nani? Au wenye wako chini. Kama hao wakina nani, wakina Kanja, wakina Murkomen, wakina boss wa DPP, wa DCI.
Amini.
Hizi ni kama, hizi nasema ni kama takataka, ni scrap. Inafaa ziende zipimwe. Na mimi nikimalizia nasema hivi, my friend wa Kenya, mimi ukiona mtu anashikwa pale naongeange kwa media, hujai muona. Mimi ni mtu mwingine unique sana. Mimi leo naweza ongea, kesho nipate siongei na kakaa kwa muda. Lakini nimeshukuru
Media Kenya.
JM Media, J Media Kenya kwa kukuja niongee.
Kenya.
Mimi naambia J Media Kenya, please, hizi vitu naongea si za ujinga, na mimi si TikToker. Mimi hata mbunge, mimi niko na mbunge wangu, nikimalizia ndio nikasema mimi niko na mbunge wangu anaitwa Babu Owino, lakini kama amekosa, kuna makosa amenifanyia makubwa sana, na hiyo kesho tukipatana na nyinyi mkinipigia simu nitakuja kuongea.